Leo bana tuko na msanii GIGY Money ambaye kama utakumbuka Gigi hivi karibuni alikuwa kule London na baada ya kurejea kulikuwa kuna mambo mengi sana yameendelea na kuwa amefunguka. Sana sana tu alipofika alituonyesha gari yake mpya aina ya Harrier ambayo amenunua baada ya kuwezeshwa na kampuni ambayo amekuwa akiifanyia kazi kuwatangazia matangazo ya kibiashara, kampuni ambayo masuala ya michezo ya kubashiri. Sasa leo amefunguka namna ambavyo pia amekuwa akicheza michezo ya kubashiri katika kujitafutia riziki na hata kulipa ada ya mwanae. Sio hivyo tu, kumbe kipindi akiwa London ama alipitia vitu vingi sana ambavyo wengi walikuwa wavifahamu, kiasi cha kwamba hadi kukosa kula vizuri na hata usafiri wa kurudi, kitu ambacho kililazimu moja ya kampuni ambayo amekuwa akifanya nayo makazi ya matangazo, kampuni ambayo inachezesha michezo ya kubashiri, iliweza kumkatia tiketi ya yeye kurudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine. Gigi amefunguka na kufafanua zaidi kuhusiana na hayo, lakini pia leo kwa mara ya kwanza ametetea upande wa Zari, amemtetea Zari kutokana na yale ambayo yametokea kati ya Zari na yule mwandaji wa event ambaye alikuwa amempeleka Zari London pamoja na yeye GIGY Money wakiwa na msanii Rayvanny. Hebu sikilize hapa jinsi ambavyo imekaa hii.
We are here for a new launch of our value-added service. But before that, I would like to introduce ourselves. I am the country manager of Win Princess online sports betting and casino company, Hakan Ariç. My other guests are Miss Naomi Raphael. She is the customer service and call center manager. And you know, everybody knows our princess, GIGY Money, our brand ambassador of Win Princess.
Gigi.
Everybody knows that we are part of Princess International group of companies, who is one of the most famous leading gaming company worldwide, over 40 years, over 30, 35 countries, with different business fields from the beginning, gaming, online, land-based, casino, betting, hotel, entertainment, and some other business fields.
Mnajua kabisa dada yenu sasa hivi achana na Crown na gari mbele. He make sure I have two cars. As not he make sure cause nimeenda sijui mimi mzuri sana au unaelewa mo hana hahitaji au hastahili. It's because I do good work, I believe, and my payments can be enough, but watu kukujali au kukufanyia kitu kwa wema, that is love. It's not about work. So Win Princess, I think they see my value, they see my work, and mi niliagizaga gari kitambo, yo nyingi, yo mnaelewa na kitambo. Mpaka nilisahau kana deni, but when I told Hakan I have a loan and this car, he didn't want to wait. Hebu nifanye hivi. Sharp sharp bro, unajua milioni 10 sijui ngapi. Yaani sharp, mimi nisitangaze nitabeba vidumu for Win Princess, nitaendesha mkokoteni for Win Princess ili ni beti, cause trust me, sio mimi tu naipata kama balozi. Ni kampuni ambayo inaongoza kuwapa vijana wengi pesa. Tena sisi ambao tunatakaga kuweka buku tupate 80,000, hujatukuta tumetulia wewe kwenye 77. Tuna beti. Of course this is wito kwa wasichana pia. Betting imewekwa sana kwa upande wa wanaume, so I can say ladies, I call you out to bet cause it's sweet though. Why you play this kind of game, sweet game, sweet name, clashing, clashing? Come get money. Yani, I can play something for free. You can even pray with me. You can even talk to me for free. So money, betting, casino, it's on your phone. Maybe you are not, you don't have a car kama mimi labda. You don't have a
Ushaweka gari?
Hey, unaoja niona na bajaji sijasifika.
Gari Ako uliweka crown kwa sababu ya kubeti.
Yeah, I was supposed to pay when Princess is a bay, baby.
Ulichukua shilingi ngapi kwenye hiyo gari?
Sasa chukua hela nyingi ningeuza huko huko, nachukua milioni tu.
Na baadaye ukafanikiwa
Yani lilio mpaka 700,000, afu ile 200,000 yote mimi nikarudisha yote. That is how you have to be. Because gaming is all about your heart. Are you ready? Don't tell me you have 1,000 left and you go to gaming with it. Afu wewe na njaa uje kutulaumu. No, we're not forcing people. And that's why we don't take childs, we take adults. You can be under 18 and betting. Unajijua ni mtu mzima, mimi nafanya hichi kitu kwa sababu unafanya. Nataka kupata, na unajua kabisa Mungu pia mwenyewe alotuumba aliumba kupata na kukosa.
So you can blame your phone. Utaivunja tu. Maana it's not even her no me or her. It's a machine. Mashine baba. Ni mwenyewe nanifanyaga vibaya baba. And you know what? I'm like, cool, tomorrow we'll see. And tomorrow is your lucky day, you win. Mimi last time nimepata 800,000 hivi. Inaingia kwanza nilijila, oh yeah, sitaki hapo nimevalia. Just know like it's sweet when you're a betting and gaming person. I will influence them.
Sawa. 800,000 ndio ilikuwa hela kubwa umewin, na ilikuwa ni kwenye Win Princess tu ama kwenye ni ndio hela kubwa ambayo ulibet ukashinda ama kuna nyingine?
We, hey, yani hiyo sio yani kubwa, hiyo ndio ya mwisho mzee. Yani hiyo ndio juzi juzi hapa, yani nimeweka waya. Kuna muda nyavu pia zipo. But you know what? Ukishaona nyavu, you know this is not my lucky day and you have to do something else for the day. You know mimi mwenyewe naweza nikabeti 100K, 200K. Nampigia boss, my account is empty. Help. I'm sorry, I have to say.
Sawa, natamani ushare experience yako na mtu ambaye anamwangalia Gigi na Gigi alishawahi kubeti.
Okay.
Hela yako uliwahi kufanyia nini ya kubeti? Ulisema bana, mimi niliwahi kulipa kodi, niliwahi
Kodi wezi, kodi ni hela ambayo bwana kwanza ukilipa unakosa, utaiangalia nyumba utatamani tena ubeti ununue gari. No. I pay, nililipa ada ya mwanangu.
Sawa.
Nimlipia Maila ada kupitia Win Princess Casino. Like I bet and I screenshot, I sent to you. I'm like, I can't. Today's my day, oh. And I was like, this money, because I was really, really out of money and these people already pay me. Shakula bata, maliza klabu zote, bosi, kikadi kile empty. Meingia nimepata, alipo walimu wa shule ya mwanangu hawajui star, kwa wakiwa wanadai. Tunaomba mzazi nakwambia tarehe 8 mwisho atarudi. Nasema anarudi kufanya nini huko? Atabaki huko huko. So I had to bet with Win Princess. Then I get the fee, like I pay my daughter nini hiyo ada.
Kama bei gani ilikuwa?
Nalipa kwa muhula video, nalipa kila muhula 500,000 tu. Ila kivumbi mimi sasa babake anisaidie wewe niache wewe nitalipa mwenyewe.
Sawa. Sawa, na kule London yaliyotokea yalikuwa ni mengi mpaka ukasaidiwa, ina maana watu walikuwa ni out of makubaliano.
Mno. Yeah.
Kwa ina maana ilikuwaje? Wapi walizingua? Ni wao Zari kama tulivyokuwa tunaona ama ni nani?
Zari, I can like, right now I have to be honest because I'm an honest person. Zari, she's very big celebrity in East Africa. Not East Africa, I can say it to the world. Sijui anafanya nini, I'm not in her business. But kama mtu umemtoa mtu sehemu fulani na kumleta sehemu fulani, Zari alikuwa manipulated. She's not a manipulator. Yeye ndo alikosewa. And that has to be it.